Taarifa zinatueleza kwamba kiungo wa Kijerumani wa klabu ya Real Madrid Toni Kroos ametangaza kwamba atastaafu ama anastaafu kandanda baada ya mashindano ya Euro mwaka 2024, na huo ndio utakuwa mwisho wa msimu wake pale ndani ya Real Madrid baada ya miaka 10 tangu alipotua hapo akitokea pale Bayern Munich mwaka 2014 kwa dau la pound milioni 25. Sasa kama ndo hivyo basi Real Madrid watabidi waingie sokoni kupata mbadala wake, na kwa sasa hivi wamebakiwa na viungo kama Edward Camavinga, Aurelien Tchouameni, lakini pia Fede Valverde, Luka Modric, Jude Bellingham, Arda Güler, lakini pia Brahim Diaz, na kupata mchezaji anacheza kama Toni Kroos, kila heri Florentino Perez. Hizo ni dua ambazo pia wanasoka inabidi waiombee klabu ya Real Madrid kutoka pale Uhispania. Lakini pia Tom Cruise, mmoja kati ya wazee wa Kongo. Juzi nilikuwa pia nasikiliza nikasikia kwamba mwenetu ana umri wa miaka 39. Haya bwana, sawa, hakuna mbaya. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba fanya hivyo, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.